Yo, kama kawaida tena mpenzi mtazamaji wa Sege Media, 18 leo kaingia ni kiongozi Lekapita na si mwingine vile vile ni Freedom. Inakuwaje mzee?
Yeah, kwanza nasema liropoti la bamba kwenye action 53. Nashukuru sana. Naitwa Lekapita King Freedom.
Kwanza kwa nini Lekapita? Tunaanzia hapo mzee.
Yeah, nashukuru Lekapita, najua hata wazee wa zamani katika mgini watu Kapita fulani yuko pale. Kwa ile mgini kukapita, si vile? Unaposikia Kapita, yani ndio chef du village kwa. Ama chef wa mji. Lakini mimi siko chef wa mji kwa ile hali ya mji. Niko chef mu hali nyingine kama kisi unajua.
Unaweza tuambia muhali gani just?
Hali ya muziki.
Manake kimziki wendo Lekapita le chef.
Ule Kapita chef wa muziki wa Uvira. Jua nasema chef wa muziki wa Uvira, niko mwanzilishi wa muziki ya Kiswahili Uvira na niko initiateur wa union ya artiste musicien d'Uvira.
Okay.
Yeah.
Na mwenye anajiita Le Mwami naye tutamuita nani?
Bo, kila mtu atajitambulisha mwenyewe hapo, sio ongelea anajiita Mwami, si vile? Bo, naye akifika hapa mtambulisha jua nini anajiita Mwami. Sasa mshamuuliza naye jua nini anajiita Mwami. Juu nikisema hata king king. Niko king. Vile vile. Kuna wengine wa king. Yaani kila mtu na jina lake ana iko na gisi ya kufanua jina lake.
Okay.
Yeah.
Le Mwami. Bon, wewe uko initiateur wa, bon, naweza sema wa kamati ya wasanii wa Uvira, maana Uva Unit Uvira.
Uva Unit. Yeah. Yeah.
Na unaweza kuwa parmi uko wangapi kuongoza Uva Unit? Depuis Uva Unit ilianzaka, hautatuambia kama wewe ndo wa kwanza mwenyewe ulianza Uva Unit na Uva Unit ka
Kwanza nashukuru, ni mara ya kwanza naitwa kwenye Sege Media vile. Na kiukweli wakati mtangazaji anapenda kupata information, unapasha ita musika ama mtu fulani upate information nzuri juu wale wanatutizama, wanatusikia wapate information ya ukweli juu kuko ule usimamizi pale.
Yeah.
Ni kusema kwanza, baada ya kuunda Union Uva Units ilikuwa kiongozi hapa Uvira.
Okay.
Tulitoka mbali sana. Nilikuwa kiongozi wa Uva Unit. Au fur et à mesure miaka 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 nikagombolewa, na niligombolewa mfaso yenyewe tuseme ni modèle coup d'état. Nilikuwa na show Baraka. Nilikuwa na show Baraka, lakini huku nyuma kukafanyizwa petition. Banitoe kukiti. Kisa nini sijui. Wanasema tu Freedom tumtoshe. Wakafanza petition. Baada ya petition ikaréussir. Presque ba artiste bote walinitoka bakasinye ma petition nitoke mi Freedom. Lakini kabakia na watu wawili tu. Le fait Marehemu Nebi tulikuwa nimba naye na dogo mwingine kwamba Bifaransa zamani sana. Bon, nasahau jina lake.
Bifaransa depuis zamani mimi najua bon ni presidiaro.
Hapana. President wa Faransa zamani. Kwa petit moi alikuwa mkundi mwana president black man za zamani. Petit moi dogo mais leo Kinshasa.
Ah, ainsi.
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 Ule ndo petit za Kifaransa Uvira ule. Ule akasema sisi mtoka Freedom. Barus wangu wa karibu alinitoka.
Okay.
Dr. 2K secrétaire wangu alinitoka, alisinyaka petition. Bakafanza vile.
Na unaweza tuambie ilikuwa ni kwa nini walisinyaka mapetition?
Chini kwambia sijui ni nini. Mimi niko mu Msho Baraka napigwa simu huku.
Msho Baraka.
Yani bana rassembler bart presque bote. Bakupewa hela tu. Sinye utapewa manguo, sinye viato nini. Kisa sijui. Na hapo ndo muziki tuwe na pambana, tungali mu, yani mulit. Wakati ya kiongozi, mimi nikarudi nikasema haina shida. Mimi ndio Freedom. Niko mtu wa domain.
Okay.
Nikafungua ingine union, ikakuwa mbili Uvira. Yake tukiongea hapa ni long histoire. Sijui kama utanipermit niongee.
Ongea, ongea, ongea mzee, ongea. Ni ya maana watu wajue.
Ikakuwa histoire hii, ikakuwa Uva Unit mbili.
Mbili.
Ikakuwa Uva Unit Music Development. Nikabakia Uva Unit Iemru. Mimi nikabakia na Uva Unit Iemru. Mwenye leo ni vice president wangu Bigial, bon juste nini histoire hein? Hakuna ubaya. Naye akabakia ku Uva Unit Music Development.
Lakini haikupendeza. Haikupendeza. Mashabiki wa Uvira, wamama walipiga masimu, ilikuwa ni malumbano kwa redio hapa Uvira. Kwanza namshukuru Mama Kanji en passant. Mama mwenyewe alilite sana Uvira union ibaki moja. Tena tukarudia. Na bakasema nono. Umo tulitia hapa sasa kiongozi wa Uva Unit hapana haiwezekani. Freedom arudie. Nikarudia nikaongoza. Na baada ya hapo kulipita mwa baine. Ba president ine baongozi Uva Unit. Bali deposer kashindwa. Bakasema nono. Unaweza na mtu anafanya yuko president wa union hata siku moja kufanya réunion.
Okay.
Ukimsogelea juu hangi kuongoza sana sio blague.
Ndio.
Kila mtu na akili yake na kila mtu na yake comportement. Baada ya kuongoza bale watu wa president balishindwa fuata réunion siku moja. Bakasema hapana, mtu Freedom afanye kazi.
Na balimalizaka miaka ngapi?
Hata miaka bakufanya.
Oh.
Miezi 3, miezi 2, mwezi mmoja alishindwa. Si avec kwa domaine.
Okay, unaweza tutajia mwenye alikuwa president wa hiyo Uva Unit Music Development?
Nashukuru. Wa kwanza alikuwa ni marehemu Papa Sange.
Okay.
Alikuwa manager wetu na akakuwa kiongozi wa Uva Unit Music Development. Ulipenda umoja tu.
Unaweza ukataja kama ni wengi, unaweza ukataja.
Palikuwa Dev. Dev akaongoza. Palikuwa na Piero.
Okay.
Unajua Piero? Aliongoza. Lakini kufuatana gisi mtu wa domaine wa domaine na hapo wanaongoza tulikuwa fresh. Tulikuwa fresh akasema no. Freedom endelee tu.
Okay.
Yeah.
Bon,
hii ni story nzuri na watu wanasema mingi mingi wasikie habari kwa aje.
En fait tungetaka tujue aussi na watazamaji wajue parce que watu wako ma confusion. Uva Unit inaongozwa na wewe sasa.
Ndio.
Unaweza ukatuambia una miaka mingapi na kawaida ya Uva Unit, yani manda yako inapaswa kamata miaka ngapi pour que wachie wengine soit pour que ukue voter tena?
Yeah. Kwa kweli miaka kuongoza Uva Unit nishafa miaka mingi. Kama ilifikia kikawaida ya stati yetu tunaandika 5 ans. Kuongoza sana Uva Unit.
Wewe uko na miaka ngapi?
Chika miaka mingi.
Sa vile ngapi par exemple?
Hata 10 na ngapi?
Est-ce que mwa hiyo miaka 10 na ngapi kushapitikana hata election?
Ndio maana nakwambia wakati tuko nafanya uongozi kunatokea vuruga petition.
Okay.
Mtafuta tena nani election aje? Coup d'état inatokea, utafanya election aje?
Manake à présent akupashi parce que kulitafutaka tokea coup d'état ndo kusema hakutakuwa tena election.
Non, sasema vile. Election unajua kuongoza sana hata mimi nishachoka. Nishachoka. Unakuta tunasumbukia inio hatupokei, tunapoteza. Tunasumbukia ba artiste bakutane fasi moja. Lakini ni mwenye hange kukritikia na kukritikia pour rien. Sasa anakutukana nini? Haujui anakutukania. Acha tu atukane Freedom.
Bon, Il se peut que abajuaki objectif principal ya Uva Unit.
Wanajua
Na we uko hapa, tunaweza penda utuambie objectif principal ya Uva Unit inakuwaka ni nini? Uswat ni nini au juste?
Wanajua nini tu kuna nini unajua kila mtu.
Tuko na kiongozi.
Ndio.
Bon, watazamaji wasio wanaweza penda wajue objectif principal ya Uva Unit ni nini?
Yetu kwanza objectif principal ni kuréunir ba artiste bote waliopotea. Wale wote wanajiita msanii ama artiste musicien wa Uvira, kumkokota na kumleta na kumtia mfamie Uva Unit na kutetea haki ya mwanamuziki.
Okay.
Ndio.
Bon, kuko habari zenye zinasemekana kwa sasa ya kuwa Uva Unit munakuaga muko wakati mnahitaji michango. Nikusema wakati mnahitaji michango ndo unaona mnaonekana, na mkishapata ile kidogo mnakosa vile mnapotea tena. Wewe sasa vile kiongozi, hicho kitu hakija kufikia kwa sababu wakati kilikufikiaga nini chenye yenyewe unakuwa na
Yaani kusema sisi tunakutana wakati wa michango.
Wakati wa michango, maana mkikuwa mko na besoin ya ka mchango fulani, uswa mko na besoin ya kupata ka kitu fulani, ndo mnaonekana mwe sasa vile viongozi.
Ndio maana nikwambia suna hivi deja unaniita, napenda kupata information. Unaona hivi vya kusema sema on a dit biko hivi na hivi. Ni kusema ya kwamba ile kwanza ni uongo. Maana utasema Uva Unit ina existe wakati ya michango tu. Na hiyo michango inaendaka wapi? Kubilio, kumasherehe.
Sisi hatukujua abilio na masherehe. Hapana. Lengo letu ni muziki kusonga mbele, kutetea haki ya mwanamuziki na kutetea kilo ya sanaa. Si hatuko pale juu ya semeni, juu ya mara tunajirassembler kwa kilio tufanye michango michango. Hatuko vile. Na ndio ile watu wanasema sema tu. Kuna watu, nikwambia, kuna watu wanasema sema wawasikie, lakini ukikuwa na hivi hata jitetee na ba mingi ni wale wenyewe wanaongeaka mu absence yangu.
Mu présence ya ongea.
Présence ataongea juu. Bien naongea ni vya bongo. So napo unaniita pa leo. Unapenda upate ukweli. Na huo njo kazi ya média. Kazi ya média ni ite mtu musikia kwambie. Wewe kazi ya média kwenu una fonde fonde tu kisha una propager mu watu, watu watakusikia nini? Ita muhusika mwongee, kama ni bongo usikie, kama ni kweli usikie.
Na huko wengine wanasema ke Uva Unit ni propriété, maana ni bien privé yako, c'est pourquoi utakaki kuachia madaraka.
Ingekuwa bien privé yangu, kama garçon wa kwanza njo vice président. Garçon wa pili kama njo conseiller. Na madame yangu kama njo caissière. Ingekuwa bien privé yangu. Benye nafanyaka mu Uva Unit haiko juu yangu. Je suis artiste et musicien. Lakini nafanya mu bitu mu intérêt ya basanii bote.
Ya batu
Sasa, mtu mwenyewe na bien privé afanya juu intérêt ya batu bote. C'est ça.
Est-ce que
Mimi nakwambia ingekuwa ni yangu kama garçon wa kwanza njo vice président.
Est-ce que ushaka waza un jour kusema seme naweza nikachia madaraka ya Uva Unit, soit siku fulani tunaweza tukapanga élection?
Si nishakwambia kama nishachoka.
Ushachoka bien sûr, lakini hauyatuambia kama kuko mwenye anachokaka na anakazana.
Yeah. Okay.
Ya kwa kusema unachoka ndo kusema utachia madaraka.
Ndio.
Unaweza kuwa ushachoka lakini hautaki kuachia madaraka. Sasa hakuna siku yenye ushawaza kusema segisi nachoka, il faut tufanye élection?
Kufanya élection kama iko mu voie normale tutafanya élection. Mais tutafanya élection mu bêtise, mu fujo, hapana. Sasa tunajirassembler fasi moja. Wandugu, tufanye élection.